Kasheshe juu ya kasheshe. Ni kipi hasa ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kwenye mahusiano kati ya Rihanna pamoja na ASAP Rocky? Tunafahamu ya kwamba hivi karibuni kumekuwa na trending stories kuhusiana na ujauzito wa Rihanna, ambapo tunafahamu baba wa ujauzito huo wa Rihanna ni ASAP Rocky. Lakini pia tunafahamu ya kwamba mashabiki wengi walimpongeza ASAP Rocky kuweza kumpatia ujauzito Rihanna, licha ya kwamba yapo maneno hapo awali ambao yaliwahi kuripotiwa ya kwamba Rihanna huenda asije kupata ujauzito wa aina yoyote ile baada ya madaktari baadhi kuweza kuthibitisha hilo hapo. Lakini hii imekuwa tofauti kabisa na reaction ya mashabiki ilionekana kuwa kubwa sana mara baada ya Rihanna kuonekana mjauzito, na ujauzito wenyewe uli trend zaidi mara baada ya kujulikana ni wa msanii ASAP Rocky na sio wale wengine ambao Rihanna amewahi kudate nao. Licha ya kwamba mashabiki waliweza kutoa maneno makali sana na kuwakejeli wale ma-ex waliowahi kuwa kwenye mahusiano na Rihanna, ikiwemo Chris Brown pamoja na Drake, ya kwamba walishindwaje kumpa ujauzito mpaka ASAP Rocky ameweza kumpa ujauzito Rihanna. Lakini hayo yote yalipita na ipo story nyingine ambayo inaendelea chini kwa chini, japokuwa ni tetesi ambazo bado hazijawa confirmed rasmi ya kwamba kinachoendelea ni kweli ama ni tetesi tu. Unaambiwa kwamba tovuti nyingi za Marekani huko zimeripoti tetesi kuhusiana na sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mahusiano ya Rihanna na ASAP Rocky, ambaye tunafahamu ndio baba mwenye ujauzito wa Rihanna. Licha kwamba wawili hao wamekuwa wakitarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni, lakini tetesi ni kwamba unaambiwa wawili hao kwa sasa inawezekana hawapo tena pamoja kwenye mahusiano, na hii yote yameibuka mara baada ya mwanadada Rihanna kuweza kugundua usaliti ambao ASAP Rocky ameripotiwa kufanya na mwanamitindo ambaye anafahamika kwa jina la Amina Muad. Hii story imezidi kurotate na kuonekana kushika vichwa vingi vya habari licha ya kwamba haijawa rasmi kabisa kuripotiwa kwamba wawili hao wametengana ile rasmi, lakini tetesi zinasema ya kwamba wawili hao huenda wakawa hawapo pamoja tena kwenye mahusiano. Tunafahamu vitu hivi kwenye mahusiano haswa ya kimapenzi hutokea mara kwa mara, na kesi za usaliti kiukweli kuisha kama kuisha kabisa huwa ni ngumu, lakini tunatumai ya kwamba wawili hawa kama ni kweli basi wana sintofahamu hiyo, wanaweza wakakaa chini na kuyaweka sawa ili tu waendelee kuendeleza kile ambacho walikwisha kukianzisha. Na tunafahamu wawili hao wanatarajia kuwa wazazi. Sasa itakuwaje tena kama wanatengana mapema hata tu mwanao hawajapata kumuona kwa macho? Haya mambo bwana ni magumu kiukweli, lakini ndio hivyo. Hizo ndio tetesi ambazo zinaendelea chini kwa chini. Tukipata fununu ama tukipata confirmation ama uthibitisho rasmi, pia tutakusogezea hapo hapa kupitia Msasa Media. Cha msingi na cha muhimu, kama tu haujasubscribe basi ni vyema ukasubscribe ili tu pindi ambapo utapata taarifa yoyote juu ya sakata hili tutapata kukujuza ya kwamba Rihanna na ASAP Rocky kuna hiki na hiki na kile na kile. Lakini nakusihi ya kwamba sio vibaya ukapita kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, alafu ukaenda sehemu ya kusearch ukaandika Msasa Online, pale utapata maripoti yote ambayo wewe unayahitaji. Follow, comment, like na share vile ambavyo utakavyoweza wewe, ili tu ripoti nyingi ziweze kusambaa na watu wengi waweze kujua ni kipi ambacho kinajiri kila siku kwenye dunia hii ambayo tupo. Usisahau kusubscribe na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe. Nikutakie tu wakati mwema wa kufuatilia vile ambavyo vinazidi kuendelea kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.